Wakati tunasherehekea miaka 43 ya chama chetu, yapo mambo ya msingi ambayo lazima sisi kama vijana tukumbushane. Kwanza, moyo wa kujitolea ndani ya chama. Moyo wa kujitolea ndani ya chama ndio utasababisha mipango mikubwa kama ya ujenzi kuweza kukamilika. Na moyo wa kujitolea ndani ya chama ndio utafanikisha ajenda kubwa ya kisiasa iweze kutimia. Kama hatuwezi kujitolea, hatuwezi kujenga chama chetu. Kama hatuwezi kujitolea, hatuwezi kuwa wazalendo kwa chama chetu. Kama hatuwezi kujitolea, hatuwezi kupambana kwa chama hiki kwa mazingira mbalimbali yanayotukabili katika maeneo mbalimbali. Hivyo ni vyema moyo wa kujitolea ukaimarika. Chama hiki tumekikuta hapa kwa sababu wapo watu waliojitolea nguvu zao, muda wao, rasilimali zao ili sisi tukirithi chama hiki leo. Sasa ni muda wetu sisi vijana kujitolea kama waliojitolea waliopita kabla yetu ili kuhakikisha chama hiki kinaendelea kuwa imara, madhubuti, chenye tija na ustawi kwa wanachama na wananchi katika miaka inayokuja. Niwasisitize vijana wote nchini, moyo huu wa kujitolea usifanyike tu ndani ya chama, bali moyo wa kujitolea uende sambamba na kujitolea katika shughuli mbalimbali za maendeleo kwa maslahi ya nchi yetu, kusimamia maslahi ya wengine na kusimamia maslahi yetu, kutetea maslahi ya nchi yetu na maslahi ya Waafrika wenzetu. Huo ndio moyo ambao waliuasisi baba wa taifa, na sisi kama vijana wa taifa hili na chama kinachoongoza serikali tuna wajibu wa kuendelea kuwa nao kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Niwasisitize vijana kote nchini umuhimu wa kuendelea kutanguliza maslahi ya taifa mbele bila kujali anayehatarisha maslahi ya nchi yetu ni nani. Wapo watu wanadhani kwa sababu wana majina makubwa, wana taasisi kubwa, wanaungwa mkono na mataifa makubwa, eti wanadhani wakifanya mambo ya hovyo tutawaacha watambe. Nataka niwathibitishie, atakayejitangaza kuwa adui wa taifa tutashughulika naye kama adui, na atakayejitangaza kuwa mzalendo wa taifa tutashirikiana naye kama mzalendo mwenzetu. Hatutocheka na vibaraka. Narudia, hatutocheka na vibaraka. Dawa ya mgonjwa ni kupona, sio kumalizwa. Tutawaponya tu, utake usitake, utaponywa. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kila mmoja anajua thamani ya nchi hii. Tumeirithi nchi hii kutoka kwa wazee wetu waliotoa maisha yao ili sisi tuwe huru. Tumerithi nchi hii kutoka kwa baba zetu na babu zetu waliokubali kuwa maskini ili nchi hii iwe huru. Tumerithi nchi hii kutoka kwa wazee wetu na baba zetu waliokubali familia zao ziwe maskini na duni ili tujenge taifa hili. Hatuwezi kuiuza nchi yetu kwa tamaa ya watu wachache. Hatuwezi kuchuuza nchi yetu kwa vitisho vya mataifa machache. Hatuwezi kuchuuza nchi yetu eti kwa kuogopa maneno ya wanasiasa uchwara wachache, hata siku moja. Nataka niwathibitisheni, umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi utaendelea kuwa imara na madhubuti kwa maslahi ya nchi hii, kwa sababu hakuna pengine tutakwenda. Hapa ndipo tulipozaliwa, hapa ndipo tutakapoishi na hapa ndipo tutakapozikwa. Hatuna nchi nyingine ya kwenda. Atakayetaka kuwasha kiberiti, si tu tutamnyang'anya kiberiti, bali tutaloanisha viberiti vyote ili nchi iwe salama.